Asubuhi watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kule nchini Tanzania. Watazamaji wangu, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Hatimaye siku ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa kipindi kirefu imeweza kuwadia. Kuna hali tete, kuna hali ya wasiwasi ambayo ilianza kushuhudiwa kule nchini Tanzania hapo jana majioni. Wananchi wanaendelea kujiandaa kwa haya maandamano makubwa, maandamano ya tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2025. Ni maandamano ambayo yameleta hali ya wasiwasi kwa serikali ya Mama Samia Suluhu. Imefikia kiwango mpaka sasa wananchi hawastahili kutoka nje, wao wakae ndani siku ya leo ya maandamano. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata asubuhi ya leo kutoka kule nchini Tanzania kuhusiana na haya maandamano makubwa ambayo yanatarajiwa kufanywa siku ya leo kupinga na kukataa utawala wa Mama Samia Suluhu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike video, ndiposa ujumbe wetu ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kule nchini Tanzania mambo yameanza kuchemka, wananchi wameanza kujiandaa na vyakula, wameanza kujiandaa na vitu ambavyo watavitumia wakiwa manyumbani kwao siku ya leo, kwa sababu serikali imewakataza wananchi wasijitokeze mahali popote ili kusherekea siku ya uhuru ama ile Independent Day kule nchini Tanzania. Ni siku ambayo watazamaji wangu ilikuwa inatarajiwa kwamba Watanzania wangejitokeza ili waweze kusherekea hii Independent Day ama hii siku ya kupata uhuru, lakini sasa haitawezekana kwa sababu wananchi watalazimika kusherekea wakiwa manyumbani kwao. Lakini kuna wale ambao sasa vijana wa Gen Z, kuna wanaharakati wa kutetea haki za binadamu na pia kuna viongozi wa upinzani, na wale ambao wanasupport upinzani watakuwa wako kwenye barabara siku ya leo kufanya maandamano ya amani, maandamano ya kutaka katiba mpya, maandamano ya kupinga utawala wa Mama Samia Suluhu na pia vile vile kutaka demokrasia. Uchaguzi uliopita, watazamaji wangu, ndio umekuwa chanzo cha haya mambo ambayo tunayashuhudia sasa hivi. Kwa kweli watazamaji wangu, kama uchaguzi uliopita wa tarehe 29 mwezi wa 10 ungefanyika kwa njia ambayo ilikuwa ungefanyika kwa njia ya haki na usawa, wananchi hawangejawa na hasira na kuanza kuingia kwenye maandamano, kwa sababu kama yule kiongozi kutoka kwenye upande wa upinzani Tundu Lissu angepewa tu nafasi ya kushiriki na kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais, basi hatungeshuhudia haya mambo yote. Lakini vile ambavyo yeye aliwekewa vikwazo, sio yeye peke yake, wale wengine ambao walionekana kuwa tishio kwenye kinyang'anyiro cha urais dhidi ya Mama Samia Suluhu wote hawakuwepo pale kwenye vituo, wote hawakuwa kwenye hicho kinyang'anyiro cha urais mwaka huu 2025. Nchi ambayo watazamaji wangu tumeizoea kuwa ya amani na utulivu, sasa hivi imetumbukia kwenye ghasia, fujo na maandamano na mauaji mengi ambayo yameweza kutokea tangu ile siku ambapo wananchi waliingia kwenye maandamano kupinga uchaguzi wa mwaka 2025 na kupinga kuchaguliwa kwa Mama Samia Suluhu. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, kuna baadhi ya wanaharakati ambao wamekuwa mstari wa mbele kuwahimiza wananchi waendelee kutafuta haki zao, kuwahimiza wananchi waendelee kuandamana. Mange Kimambi ni mmoja ya wanaharakati mashuhuri ambaye amekuwa akitrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuendelea kupanga vile ambavyo Watanzania wanastahili kujikomboa, wanastahili kuingia kwenye maandamano. Na sasa hivi watazamaji wangu, Mange Kimambi inasemekana ya kwamba zile akaunti zake Facebook, Instagram, TikTok zimeweza kuondolewa na serikali ya Tanzania kwa vile ambavyo amekuwa tishio, amekuwa akichochea hayo maandamano kule nchini Tanzania. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kuhusiana na matukio ambayo yanazidi kutendeka kule nchini Tanzania siku ya leo, na kuanzia leo tutakuwa tunatarajia nini kule nchini Tanzania. Bado sasa hivi kuna hali ya utulivu, na mwendo wa saa 4 saa 5 tutakuwa tumeanza kujua kama kweli haya maandamano ambayo ilikuwa inasemekana yatatendeka siku ya leo yapo ama hayapo. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, nakumbusha tena uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Tarehe 9 maandamano yapo, tutake tusitake. Ndio maana tukaona Mambo mengi huwa tunasema mtu mmoja mmoja kwa tisi huko mnasikia nasema sema kidogo, wakati mwingine bodi inatuagiza tunasema. Safari hii tukaona pana, hili ni tatizo ni kubwa, ni la taifa, na kundi ambalo lilikuwa halijakaa kama kundi ni la wazee, na nimeeleza asubuhi kwa nini wazee. Tunazaa, tunakuza, tunalea, tunakabidhi taifa. Kwa hiyo kama sisi ni Watanzania, maana ya Utanzania sisi ndio tunaridhisha vijana wetu kwa kuwafundisha. Kama ni maadili, yani tabia nzuri tunazotaka sisi wazee ambao ni wazazi, sisi ndio tunaanzia mwanzo kabisa katika familia zetu na nyumba zetu, tunawalea watoto wetu katika kuwa na tabia ambazo sisi tungependa nazo. Na jumla au maana ya tabia hizo ni kwamba tuishi kwa amani, kwa kupendana na furaha, sio katika mazingira ya kupigana. Kwa hiyo tulikuja hapa kama wazee kwa lengo la kujadili hali hiyo kama tulivyofanya na kujaribu kuelewa ni kwa nini tumefika katika hali hiyo, na ili majadiliano yetu na lile tukalosema, na kwa sababu tunalisema kama wazee wazazi, basi lituwezeshe vijana wetu kutusikia na kukubali kwamba si kwamba tunakataa hoja zao, tunajua wana hoja tena nyingi na za msingi, lakini utaratibu wa kuzishughulikia si wa namna hiyo, kuandamana kwenda kufanya fujo, kupiga mali, kuharibu mali ambao hata ni za kwao.
Na watazamaji, kwa kweli Mama Samia Suluhu sasa hivi anapitia kipindi kigumu kuongoza nchi ya Tanzania chini ya upinzani ambao unaongozwa na Tundu Lissu, kwa sababu haya mambo yote ambayo unaona yakitendeka kule nchini Tanzania sasa hivi ni kwa sababu ya Tundu Lissu ambayo yupo kizuizini. Tundu Lissu hakushiriki kwenye huo uchaguzi wa mwaka 2025, na pia wanataka haki kwa wale ambao waliweza kuuawa kwenye yale maandamano ya tarehe 29, 30 pamoja na 31 kwenye zile siku ambapo uchaguzi ulikuwa unafanyika kule nchini Tanzania. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na nimewaelezea kwamba niko hapa kuanzia sasa hivi mpaka mwendo wa jioni na usiku wa leo nikiwaelezea ni yepi ambayo atakuwa yanatendeka kule nchini Tanzania. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, wewe sijui uko na maoni gani kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo? Wewe Mtanzania, wewe kijana wa Gen Z kutoka duniani popote ulipo, je, unakubaliana na Watanzania kuingia kwenye maandamano kutaka katiba mpya, kutaka demokrasia, kutaka pia multipartyism na pia kutaka uongozi mpya na kupinga utawala wa Mama Samia Suluhu? Je, unakubaliana nao ama wewe unapinga hayo matukio ambayo yanataka kutendeka kule nchini Tanzania na unaiombea nchi ya Tanzania iwe na amani na utulivu? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, la kabla sijamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.